Hii ni 255 Global Radio, kama ambavyo nishakwisha kukujuza, tuna mgeni wetu mzee Hamisi Kilomoni. Kaka Sale bwana. Tupo na mzee wetu mzee Kilomoni.
Kilomoni,
Hamisi Ali Kilomoni.
Hamisi Ali Kilomoni. Mzee Kilomoni, kwa zamani wakati unacheza ulikuwa unacheza namba ngapi? Labda kabla tujaanza mambo yetu. Namba yako ilikuwa namba ngapi uwanjani?
Mi nimeanza na kucheza namba 9,
Ndio.
nikarudi nikateremka nikaja namba 10, nimemalizia mpira wangu na namba 6.
Ndio. Kiungo mkabaji.
Ndio.
Na una kumbukumbu yoyote labda ya kuchukua ubingwa na Simba ya wakati wa mchezaji?
Na Simba.
Sisi wakati tunacheza tumechukua ubingwa mara 5.
Mara 5.
Mara 5 tukiwa mabingwa mfululizo.
Ndio, ndio.
Mara ya mwisho ndio jamaa zetu Young Africans wakaanza nao kuchukua.
Nyinyi mlichukua mwaka gani hadi mwaka gani?
La, sasa hiyo
Hiyo umesahau kidogo.
Mtihani.
huo mtihani.
Kitu ambacho mimi katika kumbukumbu zangu wakati napita pita kuona mzee Kilomoni wapi alitoka.
Ndio. Ndio.
Mzee Kilomoni bwana alitokea Morning Star bwana. Kuna timu moja inaitwa Morning Star.
Morning Stars ya Sunderland, ya.
Hiyo ni B ya Sunderland. Ndio, ndio nilikotoka.
Baada hapo ndo naam.
Kama Simba B sasa hivi. Ya.
Baada hapo ndo akapandishwa kuja Sunderland.
Kwa sababu mimi nimetoka Ifunda Trade School mwaka 1960 na 1959. Nilipokuja hapa ndio nikaingia Morning Star. Kwa sababu wakati ule sio wakati kama huu. Wakati ule hizi klabu mbili zilikuwa lazima upitie B kwanza ili wakuone uwezo wako.
Ndio.
Hawezi kukuchukua kama hivi tunabeba mizigo tu kokote kule. Hapana.
Hata kama labda unacheza timu nyingine ambayo imeshafahamika au kwa watoto wale unasemea, kwa wale wadogo wadogo lazima wapite kwenye B kwanza.
Ndio. Kwa vijana lazima upite kwenye B kwa sababu sisi tulikuwa tumetoka shuleni, kwa hiyo tukapitishwa B.
Sasa unajua ukiangalia Mzee Kilomoni, wewe umecheza Simba, umeipa ubingwa mara 5, lakini kwa hali ilivyo sasa hivi kwa ni kipindi hiki cha mabadiliko, na jamii yote na kuona kama wewe ni mtu usiyependa mabadiliko, na sisi tukasema hapana, tutakuita tena, licha ya kwamba jana kiongozi wa Simba CEO Crescentius Magori alisema kwamba tunapokuwa tunatoa nafasi kwa watu kama wewe inakuwa ni kama vile tunapinga maendeleo, lakini sisi kama chombo cha habari hatuwezi kupangiwa na watu wanataka nini.
Ndio. Naam.
Badala yake tunataka kuwa watenda haki, tukupe nafasi wewe useme, tuwape nafasi wao waseme, halafu mwisho wana Simba wao wataamua nini cha kufanya, kwa sababu hatuamini kama wewe utakuwa na vitu vyote havina maana. Lakini labda nianze na swali la moja kwa moja, kwani wewe haupendi haya mabadiliko ya Simba?
Hakuna duniani ambaye anachukia mabadiliko, lakini ni mabadiliko ya aina gani?
Ndio.
Kwa sababu hizi klabu sasa hivi zina miaka karibu 80 tangu zimeanzishwa.
Ndio.
Na kwa bahati mbaya sana mimi ni mmoja katika vijana waliotumbukia huko mwanzoni. Natoka shule nimeingia hapa, nimeingia klabu yangu ya Morning Star. Baada ya game 3 wakanipandisha kwenda timu kubwa.
Timu kubwa.
Na pale timu kubwa nimekaa miaka 3, wenyewe wenye timu yao, yani wazee wakati ule, sio sasa hivi, wakati ule watu wazima wenye uwezo wao na maakili zao, wakaniita mimi, wakanipandisha daraja, nikawa kwenye timu ya Sunderland. Timu ya Sunderland imecheza miaka yangu 3, wakaniita tena, wakaniweka kitako. Mimi unajua wakati ule wazee walikuwa wanatisha, sio kama sasa.
Yeah.
Naona ukiingia mahala unakuta wazee wamekaa wametawanyika, wewe mwenyewe unatetemeka. Naona baada ya kukaa pale wakasema kwamba wewe bwana, tunakuhamisha sasa hivi. Hatukuhamishi kucheza mpira, lakini tunakupa responsibility ya kuwa assistant secretary general wa klabu yetu,
Sasa mimi nimeanza kupata picha. Kumbe umeitumikia Simba kwa kipindi kirefu, sio kama mchezaji, ukiwa kama kiongozi.
Kiongozi.
mchezaji na kiongozi. Kwa sababu mimi nimecheza kutoka mwaka 60 mpaka mwaka 70 ni mchezaji mpira.
Labda pengine Naam. Mm. Miaka 10 hiyo.
Lakini kwenye miaka hii sasa, miaka mitatu ya kwanza ndio nimecheza bila matatizo.
Mm. Mm.
Ilipofika miaka 7 iliyofuata nilikuwa ni mimi nimeshachaguliwa kuwa katibu msaidizi wa klabu yangu ya Simba.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo manake wewe hujawahi kucheza nje ya Simba.
Mimi sijawahi kucheza.
Sasa ndio swali langu leo hujalijibu kwamba wewe hupendi maendeleo, haupendi mabadiliko?
Mimi ni mpenda maendeleo kwa sababu
Ndio.
Mm.
wakati mimi nacheza klabu yetu ilikuwa inapanga, haina jengo.
Mm. Mm. Jengo ndio.
Nilipokuwa nimekaa tunaendelea mimi na wale, mimi kwa sababu nilikuwa kijana, wenye nyumba wale, wenye kiwanja kile walikuwa wao wamejenga uwani huku mabanda yale ndio wanakokaa.
Mm. Mm. Mm.
Simba wameipa kiwanja kikubwa, naona wakaniita mimi kwa sababu ni kijana mwenzao, waliogopa kuwaita
Mm. Ndio.
Wazee.
wazee,
Mm. Maanake hapo unazungumzia Kariakoo sasa.
si ndio Kariakoo?
Sawa.
Na hapo umeshakuwa sasa tayari general secretary au assistant.
Sasa hivi wakati huo wananiita mimi ndio Assistant Secretary General,
Ndio. Okay.
Mm.
sijui unanielewa,
Nakuelewa vizuri.
Manake hapo Jembe, manake unapozungumzia assistant secretary manake ni msaidizi mtendaji,
msaidizi wa katibu mkuu,
Katibu msaidizi.
katibu msaidizi.
katibu msaidizi wa klabu,
Manake katika zile shughuli zote za utendaji wa club wewe ni msaidizi wake.
msaidizi wa
Katibu wako alikuwa nani wakati huo?
alikuwa katibu wangu, alikuwa mwenyekiti wangu alikuwa Alhaji, katibu wangu sijui kwa nini nilisahau jina lake.
Lakini okay, kwa kifupi, kwa hiyo ulikuwa msaidizi, wale wakakuita, bana njoo.
Nilikuwa msaidizi, wakaniita njoo, wakaniita kwenye kikao cha management.
Mm.
Nikufika pale wakaanza kuniambia kwamba mimi tangu siku hiyo mimi nitakuwa assistant secretary general club.
Wa club.
Of course mimi nililalamika kidogo kwa sababu ni kijana bado, alafu nacheza mpira na bado nataka kucheza mpira.
Mm. Na bado nataka kucheza tena mpira. Mm. Mm.
Nikalalamika kidogo, lakini wazee wa zamani sio wa sasa, wale walikuwa ni watu very strong.
Mm.
Wakanambia usiseme maneno hayo, sisi tumekuchagua, utaendelea. Na hivi sasa kikao kimekwisha.
Mm.
Katibu mkuu, kaa na kijana mwelekeze nini la kufanya.
Mm. Mm.
Sasa hapo hapo tukimbilie huku ambako ulikuwa umeshatufikisha. Wale wenye nyumba yao banda la uani wakawa wamekuita kwa sababu waliona wewe ni kijana mwenzao, labda wakakwambia nini?
Mm.
Waliniambia unatuona huku tumejaa na tunaendelea kuzaana.
Mm. Mm. Mm.
Nyumba hii baba yetu alitupa waraka, wakanitolea waraka wa baba yao marehemu.
Ndio.
Wakasema baba yetu alitukataza tusiwafukuze, lakini wewe mwenzetu, hebu tizama hali halisi ya huku uwani kumejaa.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa tunakupa wewe kazi hii, hebu kazungumze na
Mm. Viongozi.
wakubwa zako.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikazungumza na mwenyekiti wangu Sharif Latas.
Mm.
Naona Sharifu akasema basi tuitishe kikao cha management.
Mm.
Tukaitisha kikao cha management.
Mm.
Kwa hiyo tukakubaliana kwamba zile vyumba vitatu katika vile vyumba sita vya ile nyumba, maana nyumba za zamani zilikuwa zinajengwa vyumba sita sita, vitatu huku vitatu huku.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hivi vitatu tuwape. Kwa hiyo nikapewa kazi hiyo mimi ya kubadilisha milango, kwa sababu milango sio ilikuwa inatizama ndani.
Mm.
Sasa kwa hiyo ikabidi nibadilishe milango itizame nje.
Mm.
Tulipomaliza tukawaita tukawakabidhi hiyo sehemu. Kwa hiyo wakafurahi, tukaendelea.
Mm.
Sasa tukawa na vyumba hivi
Vitatu.
Vitatu.
vitatu tu basi. No?
Kwa vitatu vya wenyeji, vitatu vya mm.
Vitatu wamechukua wenyewe na vitatu vya kwetu.
Ndio.
Lakini ikafika time mimi nilikaa na mwenyekiti wangu.
Mm.
Nikamwambia mwenyekiti, hii ni hadithi ya ngamia.
Mm. Ndio.
Siku moja
Unaposema hadithi ya ngamia,
hadithi ya ngamia manake ngamia aliingiza kwenye ile matundu waliokuwa wazazi wa wenyewe, akasema anataka kukaa, akabomoa kabisa, watu wakakosa nyumba.
Eh.
kwa kwanza nyumba ya kuishi.
Nyumba nao.
Yeah.
Ndio ngamia wewe.
Eh.
Hadithi ya ngamia.
Mm.
Tutakuja tusikie siku moja tuko mchangani, hatuna mahala pa kuishi.
Mm. Pa kuishi. Mm.
Hapo ndio mwenyekiti wangu akaitisha kikao cha management, tukakaa tukazungumza.
Mm.
Ndio baada ya hapo tukaitisha kikao cha wanachama.
Mm.
Ndipo alipotokea mwanachama wa ile klabu tuliyokuwepo sasa hivi.
Ndio.
Pale yeye alikuwa ameweka mikungu na nini, ananyoa nywele. Akasema ameshindwa kujenga, lakini yuko tayari kuikabidhi klabu yake. Lakini mpe kidogo chochote.
pesa
Kwa hiyo tukamwacha yule anazungumza na management na wazee. Kikao kimeishia pale. Kwa hiyo baada ya wamezungumza wenyewe, siku ya pili yake akaja na wenyewe wazee wakaja wakalipana. Alikuja na mwanasheria.
Ndio.
Alikuwepo. Wakafanya zile documentation na kila kitu. Jumatatu yake mimi napewa kazi ya kwenda ardhi. Kwenda kubadilisha zile pamoja na mwenye nyumba, mwenye kiwanja.
Maana kubadilisha zile hati za awali ili ziwe umiliki wa kwenu sasa.
Uwe wa kwetu wa
Sawa, ndio.
Kwa hiyo kazi hiyo nikaifanya, na yule bwana nilikwenda naye kule, watu wakapiga makofi, wakatupa wiki mbili twende tukachukue miliki.
hati
Kwa hiyo
Ambao unazungumzia kiwanja hiki cha Simba namba 1.
Simba yenyewe original kabisa namba 1. Basi baada walipomaliza hiyo kitu, mimi nikaenda nikachukua nani zile hati miliki, nikawaletea wenyewe wazee wenyewe wa klabu yao. Baada ya hapo ndio tukaitisha kikao cha wanachama kuwaeleza nini kinachojiri. Kwanza tukabidi tusafishe pale, tuondoe ile mikungu, tusafishe kila sehemu. Tukamaliza, kaanza development ya kunani ya kujenga
Na mlilipa mzee, mlimlipa shilingi ngapi labda kiwanja mliponunua?
Mimi kusema kweli walicholipana mimi sikukijua.
Hata wewe mtendaji
hata mimi mtendaji, mimi sikutaka, mimi nilikuwa mdogo unajua. Sasa kuingia kwenye mbavu za wakubwa ilikuwa kwangu kitabu kidogo.
Lakini mimi bado mbuzi, kabla tujaendelea, mzee Kilomoni mimi hajajibu swali langu. Ameshiriki kweli mpaka imeanza kujenga, kununua kiwanja ambacho ni jambo zuri kwa kweli. Mimi naweza nikasema kwa wazee kama wewe wanapaswa kuenziwa. Lakini je, hautaki mabadiliko?
Mabadiliko, hakuna mtu duniani anayekataa
mabadiliko.
Tunachokataa mimi na wenzangu, wazee wenzangu, ni ownership ya mtu. Ile klabu ni ya watu, sio ya mtu. Sasa imagine anakuja mtu anataka awe kwanza awe peke yake, afanye zile kazi kwa hiari yake mwenyewe, badala ya watu. Kwa sababu nataka kuambia huyu Mo kwangu alikuja kabla ya haya mambo ya nani, alikuja, aliletwa na wanachama wengine.
Ndio.
Tukakaa tukazungumza, lakini nilichomwambia nikamkumbusha, tukamwambia hiyo ni klabu ya watu, sio ya mtu, ya watu.
Watu.
Angalia hiyo habari kama unachotaka kufanya. Sasa kwenye hili swala hili Mo anasema anataka kubadilisha, anataka hatimiliki ya klabu ya Simba. Yani
Sasa
Anapokuwa amewekeza, kwa mimi ninavyojua kwamba anapokuwa amewekeza, inatakiwa kubadilisha kwa maana ya umiliki wa kwake yeye pamoja na wanachama, kwa sababu wao ndio wanakuwa wanamiliki.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake sasa pale inatakiwa kuwe kuna mabadiliko ya hilo.
Lakini ona kuwekeza, wangekuweza waweza ownership ikafanywa agreement between management na hii na yeye. Sio lazima wachukue hati.
Unajua unaposema yeye ni mmiliki, unajua wamiliki ni wanachama na yeye Mo, si ndio?
Hebu labda tuelewane.
Okay.
Sisi tumewaambia kwamba klabu haiwezi kuwa ya mtu Mmoja.
mmoja.
Ngoja basi. Ya mtu Sasa mtu mmoja anatokea ndo anataka kuchukua hati aone awe nayo.
mmoja.
Sasa hao wengine watachukua nini?
Labda mimi nahisi kama hawajaelewana mbuzi.
Hata mimi nahisi kuna kitu ambacho hakipo sawa.
Kuna misunderstanding kidogo.
Inawezekana kwa upande wenu nyinyi wazee hamjaelewa dhamira hasa ya Mo. Kwa sababu serikali ilipitisha Mo awekeze hisa zisizozidi asilimia 50.
Ano, zisizozidi 49.
Umekosea. Serikali kwenye swala hilo, kwa sababu waziri alipeleka bungeni.
Ndio.
Bungeni ikapitisha 49 kwa
Ndio. Kwa 51.
Kwa
51.
Ndio.
51.
Sawa?
51 wanachama, 49 mwekezaji.
Mwekezaji.
Mwekezaji. Kwenye 49 serikali imesema wasiwe watu chini ya watu watatu.
Manake si mmoja.
Sio mmoja. Sio
Mmoja.
Mmoja.
mmoja. Ni watu
Watatu.
Watatu.
watatu. Na unaweza wakafika mpaka 7 katika uwekezaji.
Ndio.
Sasa tunarudi huku kwetu kwa bwana mkubwa. Hili lipo, yeye mbona yuko peke yake?
Sawa. Ina maana Mzee Kilomoni endapo Mo akija na watu zaidi ya mmoja, maanake akimchukua labda amekuja pengine ameenda Jembe, nimeenda mimi, bwana Mzee Kilomoni, sisi tumezidi, tuko idadi ya watu watatu. Tupatieni hizo hati, tunataka tuwekeze, mpo tayari kuzitoa?
Hiyo problem, kwa sababu tutakaa nao, tutajua nini wanachotaka kukifanya. Sisi hatukatai kukaa naye.
Uko tayari kukaa naye mzungumze?
Usikiliza. Sisi tuko tayari kukaa nao. Kukaa nao, sio kukaa naye.
Kukaa na so yeye peke yake.
Sio yeye peke yake.
Na
Kwa sababu mpaka kwenye bunge watu wamepitisha hiyo kitu.
Lakini Mzee Kilomoni, mimi ninachojua mwekezaji au wawekezaji wasizidi asilimia 49 na wanachama watakuwa na asilimia 51.
49.
51.
Kwa nini ilifanyika hivyo? Huu ni mfumo unatumika kwenye Bundesliga na ligi zote za Ujerumani kwa sababu wanataka timu ziwe zinamilikiwa na wanachama. Wanapokuwa na asilimia 51 wanachama, wao ndio wanakuwa wanasema majority shareholders.
Ndio.
Wao ndio wanakuwa na sauti, wana uwezo wa kuamua.
Wana uwezo wa kuamua, ndio.
Wana uwezo wa kuamua kuliko wawekezaji. Lakini Mo yeye alikuwa anataka asilimia 51 kwake yeye, ili yeye awe majority shareholder.
Peke yake.
Serikali ndio ikakataa, ikasema no, wewe utakuwa kwenye zile 49.
Ikakataa.
Sasa Mzee Kilomoni, mimi nafikiri pale hamjaelewana kwenye hiyo kwamba hata akibaki na ile 49, wenye sauti kubwa ni wanachama, including wewe ambaye ni mwanachama, mnakuwa mna uwezo wa kusema ndio au hapana.
Watabaki wanachama. Ndio. Hapana.
Ndio mimi naona iko hivyo.
Sio hivyo. Kwa Mo sivyo hivyo.
Labda ufafanue hapo kwa nini kwa Mo sivyo hivyo, kwa nini?
Kwa sababu sheria imetungwa na serikali.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwamba 49 kwa 51.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kama imetungwa na serikali, na katika hii 49 sio yeye peke yake.
Ndio.
Wasiwe chini ya watu watatu.
Watatu.
Sio chini ya watu watatu.
Mimi kipengele sikijui.
Hichi kipengele unajua unaona wakati wetu unajua unakimbia sana.
Kipo. Kipo.
Unakimbia, lakini mimi niseme hivi, nimwambie sasa na Mzee Kilomoni. Yeye anayo hati, mzee wetu. Anaishikilia hati kama nani?
Mimi naishikilia hati kama mdhamini wa klabu ya Simba.
Mimi ninachojua wadhamini wa klabu walibadilisha, kwa sababu ninachojua ukiwa mdhamini wa klabu unatakiwa kwenda kwenye mkutano mkuu, si ndio? Pale kwenye mkutano mkuu ndio wanampitisha.
Wanampitisha.
Lakini wao walichagua wadhamini wengine wakaenda kuwapitisha pale. Labda kuna kosa lilifanyika labda.
Kosa tokea hapo ilifanyika kwa sababu kwanza mimi siwezi kusema, lakini nafikiri nyinyi kama waandishi nendeni kwenye nani ya ownership ya Tanzania, watakwambieni.
Lakini sawa.
Kwa sababu wadhamini tulikuwa wangapi? Wanne. Mmoja marehemu mzee nani?
Marehemu.
Naanza kuwasahau.
Sawa.
Unaona, tukabaki
Watatu.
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 Wewe Ramesh.
Mimi Ramesh na Abdul Wahab Abbas ambaye siku hizi anaumwa anakwenda kutibiwa. Sasa katika sisi tupo katika sheria ya udhamini. Sasa mimi sitaki kuambieni nyinyi, mtaona kama labda naongopeni. Na ningewaomba tu mwende kwenye sheria ya udhamini inasema nini.
Sawa, hapa hapo kwenye udhamini kulikuwa na muda ambao nyinyi utakuwa ni wa mwisho kuidhamini club.
Udhamini hauna muda.
Sawa, na jana magoli
Umdhamini ama kafa, kaacha, kasafiri, katoka nje.
Hawezi kubadilishwa.
Ipo kikatiba.
Hiyo ipo kikatiba.
Kwa hiyo ukishapewa inakuwa wa milele.
Wewe na milele.
Sasa mimi nimeanza kuelewa Jembe, kitu ambacho akina Mzee Kilomoni na wenzake wanakihofia kukabidhi hizo hati ni hicho.
Kuondolewa kwenye udhamini.
Kuondolewa kwenye udhamini, na mtu ambaye atachukua udhamini maana yake atakuwa ni wa milele, atakuwa na sauti ya milele.
Ndio namna hiyo.
Ndivyo ilivyo.
Lakini okay. Sasa Mzee Kilomoni, sasa hapo hapo mimi ndo nataka nijue.
Hii itakwenda mpaka lini? Simba itaendelea kubaki ya zamani hivyo hivyo, au wewe ufanye kile kinachowezekana, kwa sababu wewe ni mzee, kama ulivyosema zamani wazee walikuwa wanaogopwa, usaidie mabadiliko yafanyike ili Simba iweze kupiga hatua, kwa sababu we nje ni shabiki wa timu gani nje ya Tanzania?
Sina shabiki, mimi
Hauna
Ana timu nje.
si shabiki wa Simba.
Simba tu basi, nizani utasema hata Sunderland kwa sababu enzi zile zenu, lakini timu hizo na zenyewe pia zinamilikiwa na watu na kunakuwa kuna wanachama na zingine zinamilikiwa na watu kama pia unavyoona Manchester United, familia ya Glazers wale wanaendelea kumilika klabu na watu bado wanaendelea kufurahi na mambo yanaendelea.
Kumiliki club.
Sasa
Hiyo unaizungumza umesoma vizuri. Sasa hivi kuna problem ya Uingereza ya wanachama na hawa wana viongozi.
kabisa Ilikuwa ni kuwapinga, lakini sasa wanaelewana na mambo yanaenda vizuri.
Sawa.
Manchester United bado tajiri.
Problem ni juu ya kwamba na utajiri wake, lakini problem hii ilikuwepo,
Sawa, mimi nafikiri katika
imepata labda ipate nani?
Angalia, anaweza kama Mo
Mo anapiga.
Samani.
ni yeye.
Hapana, hii ya kwangu mwenyewe.
Sio, basi hiyo
Samani, niko kwenye mkutano kidogo.
Sawa, tunaendelea kuzungumza na mzee Kilomoni, na hiyo simu yake tulijua pengine Mo.
Mo hapa Mo kampigia.
Sasa mzee Kilomoni, jana
Mo hawezi kunipigia.
Anaweza, hawezi kujua.
Magori, mimi nataka tufahamu kitu kimoja katika hili kimoja. Mimi nishapata jibu kwamba kina mzee Kilomoni na wenzake mnahofia kuziachia hati kwamba udhamini wenu ile thamani yenu katika Simba itaondoka milele. Sasa jana
Lakini mbuzi ownership
Sio hivyo. Ownership itaondoka.
milele. Sawa, lakini
itaondoka, wanachama si watakuwa nayo wale 51%.
51. Sasa ngoja nikupe nani. Wanachama wa 51 ndio waliochagua management. Sijui unanielewa?
Ndio.
Hawakuwachagua hawa. Hawa wanatupeleka mbio hawakuchaguliwa, japokuwa walikuwa viongozi, lakini wanachama wamechagua watu wengine kabisa.
Ambao na wenyewe wapo kwenye bodi.
Wapo mmoja tu ndo anaingizwa kwenye bodi mle ndani. Wanamchukua mwenyekiti tu ndo wanakwenda naye, wengine wote wanawaacha.
Na mwenyekiti sasa ana present club.
Maana yake ni sio peke yake.
Mwenyekiti ana present club.
Ndio, lakini sio peke yake.
Lakini mwenyekiti si ndio mwakilishi wa wanachama?
Ngoja, sio mwenyekiti peke yake. Ndio maana tunachagua wengi.
Sawa, lakini
Kwa nini unachagua wengi?
mzee Kilomoni,
Mzee Kilomoni, hebu mimi nafikiri mbuzi mwambie kuhusiana na Magori alivyosema jana.
Hebu nipe sababu gani?
Hebu.
mzee Kilomoni, nitaka kusikilizisha alichozungumza Magori jana, muda haututoshi.
Yeah. Sema.
Ila kitu kikubwa ambacho amekizungumza, kasema nyinyi si wadhamini tena na wao wana hati na
Ndio. Ndio.
Walishafuatilia, zimeshapatikana, wanazo mkononi na
washafuatilia, zipo wanazo mkononi.
Hawana.
zimetoka ardhi, ndio maana
Zimetoka. Sasa hebu
Mimi nasema
hawakufuati tena.
tuwekeni sawa hapo.
hivi, wao kama wana hati, mimi niko tayari waniite au waniletee barua yoyote kwamba sasa, unajua wanazungumza kwenye radio kwenye nini, wakati process hawajafanya, kwa sababu uwezo ukanifahamia mimi kwa mdomo tu nimekuondoa.
Ndio.
Put me in writing. Sasa mbona hawajaniletea barua?
Sawa, labda pengine
Ngoja
Wakikuletea barua safi,
mimi wakiniletea barua najua la kufanya.
unawaachia
Najua la kufanya. Siwaachie.
labda tuibie sisi ni kipi
tuambie tu hapa siri,
Mimi siwezi
ambacho
hawasikii wengine, sisi tu.
kuambia. Mimi siwezi kuambia. Najua mwenyewe la kufanya.
Lakini mimi bana, mimi kweli nilikuwa nataka busara zitumike za mzee Kilomoni.
Zitumiki.
Sina maana kwamba wewe ufanye kile kisicho sahihi, wala sisemi unachofanya sio sahihi. Kwamba uangalie nini kinaweza kufanyika kuisaidia Simba, kama ni mabadiliko sahihi ambayo unayaamini, kwa sababu kuna watu wengi wangependa kwenda kwenye mabadiliko, lakini wewe kuna kitu unakiona sio sahihi. Kwa nini usifanye ambacho unaona kinaweza kikasaidia mabadiliko yakafanyika kwa mwendo sahihi, ili Simba ibadilike kutoka kina mzee Kilomoni kuwa Simba nyingine kutokana na wakati,
Mimi nasema hivi, sio kwamba sisi hatutaki mabadiliko ya Simba. Sisi, mimi mmoja katika waliofanya mabadiliko ya Simba. Kwa sababu mimi ndio Simba ilikuwa haina klabu. Mimi nimefanya mabadiliko, nimetafutia nani Simba club yake mwenyewe.
kwa maana ya kiwanja pale hati.
Kwa kiwanja, hati na kila kitu. Ni mimi pamoja na wenzangu.
Sawa,
Ngoja basi. Sio kwamba mimi sipendi mabadiliko, lakini ni mabadiliko ya aina gani? Ni mabadiliko ambayo yanawahusu wenyewe wenye klabu yao wote, sio mtu binafsi.
Sawa. Labda cha mwisho sasa cha kumalizia, una neno lipi? Rai yako ni ipi? Kwa
Mimi kabla tujaenda kwenye rai, wakati wote tutamalizia, mimi nataka nimuulize mzee Kilomoni, amewahi kuwa na ugomvi binafsi na Mo?
Ukiachana na hii labda
Na hili la sasa.
Sina.
hamjawahi kusigana sehemu yoyote?
Hakuna.
Hamjawahi kuwa labda hamuelewani kutoka kikauli nani?
Haipo, ila kuna kitu. Nafikiri leo nikizungumza, sijazungumza siku
Naam, naam.
Naam.
nyingi.
Tuibe kidogo dakika hata mbili.
Ni kwamba Mo ni mtoto wa dada yake yule nani?
Kassim Dewji.
Kassim Dewji.
Ndio.
Kassim Dewji wakati wa utawala wake alituahidi sisi klabu ya Simba ile jengo la pili lile litakuwa jengo la ghorofa 5 au 6. Alipofika katikati akatujengea ghorofa hii moja.
Moja.
Tunamuuliza, tukaona kwamba anataka ku-own ile sehemu. Klabu ikakataa. Ndio nyumba unaiona iko pale mpaka leo. Sasa hivi ukitizama hapa juzi wamepeana nani zawadi sijui Mo kampa nani heshima Azim
Azim Dewji.
Azim Dewji.
Dewji. Why?
Aha, sawa.
Mchango wake nafikiri.
Mchango gani?
Alifikisha Simba fainali pia ya CAF kama unakumbuka 1993.
Sio finali ya CAF. Tunakuja kwenye property wise.
Sawa. Kumbe sasa kumbe vitu vipo vingi. Kumbe kuna vitu ambavyo viko nyuma ya panzia, alafu kwa bahati mbaya sana muda wetu hautoshi.
Familia ya Kilomoni na familia ya Dewji.
Familia ya Kilomoni na Dewji mna shida kwamba ahadi ambazo mlizitoa njooni mzitimize. Mzee Kilomoni atatoa hati, si ndio?
Ndio.
No.
Tumemaliza. Basi sawa, sisi tumshukuru pia Mzee Kilomoni kwa kuja.
Ndio.
Nafikiri angalau
Mimi kwanza nashangaa. Naona wananitangaza wamenifukuza, wamefanya nini? Jamani, hebu nendeni kwenye sheria za udhamini.
Za udhamini.
Mkaone kama kuna haki au vipi. Na vile vile huku wanakokwenda wanakwenda kutangaza kwa wanachama, wanachama wepi? Kwanza tunajua sasa hivi kuna problem katika club zetu. Wengi wanaitwa kwenye mikutano hii hawana hata kadi. Hebu
Mimi nafikiri kashamaliza mzee. Mzee Kilomoni, sisi tunashukuru sana kwa kuja. Nafikiri tutapata tena saa mwingine.
asante.
Tulitaka kuwa na wewe zaidi na zaidi, sema kwa bahati mbaya leo ni Ijumaa, inabidi pia uende kutuwai kwa ajili ya ibada, lakini tunashukuru kwa hicho ambacho umekisema.
Sasa nikawai.
Jembe, mimi nimeondoka na kitu kimoja. Mzee Dewji, njoo maliza zile gorofa 5, hati kwa Mzee Kilomoni zinatoka.
Na hata tuzo ile ya Azim Dewji kutoka kwenye Mo na yenyewe hakuipenda.
Anaona magumashi
Kuna kitu kati ya familia hizi mbili.
kipo. Mimi nafikiri tumwalike tena Mzee Kilomoni wakati mwingine.
Kwa hiyo tutamwalika na mimi hata mimi kidogo ametengeneza maswali mengine mapya. Lakini kwa sababu muda unatutupa mkono, tumwachie, tutamuomba tena siku nyingine huyu mshambulizi na midfield wa zamani wa Simba afike hapa tuzungumze naye.
Muda utoshi. Naam. Ana kitu cha mwisho cha kumalizia, alifunga goli 5 mechi yake ya kwanza akichezea Sunderland dhidi ya Yanga.
Sunderland ya
Mimi nikushukuru sana wewe msikilizaji wa 255 Global Radio ambaye ulikuwa unatusikiliza kwa dakika 30 hivi tukiwa na mzee wetu hapa Hamisi Kilomoni ambaye amezua gumzo mjini.
Kilomoni
Sasa tutakuandalia kitu kingine kizuri kwa sababu yako mpaka tulimalize hili swala. Nikutakie siku njema, mchana mwema, lakini Ijumaa karimu kwa wewe ambaye unajiandaa sasa hivi kwenda kwenye ibada hiyo ya Ijumaa.
Asante. Asante.
Ijumaa.
Shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.